Na katika jambo lingine kubwa ambalo limefanya vizuri mjomba wiki hii ni kuhusiana na timu ya kampuni ya uzalishaji wa muziki nchini Tanzania maarufu kama Fishers Record.
Yes. Yeah. Okay.
Wameweza kutoa madustbin ya kutosha huko Bagamoyo, katika soko la Bagamoyo, kwa lengo tu la kuweza kuweza kutunza mazingira.
Yes. Mazingira. Yeah. Nice.
Yani huu ni mpango mkakati na ni project ya nchi nzima.
Yeah.
Tunaambiwa kwamba kila baada ya mita 100 saa hii tutakuwa na dustbin.
Wow. It's a nice move.
Very nice move.
Yeah, a nice move sana.
Na ilikuwa ni tarehe 15 mtazamaji, mwezi huu mwaka 2023, wakiongozwa na kaimu mkurugenzi wa kampuni hiyo CPA Mote Eliudi.
Yeah.
Mjomba, mnakaa undugu kadogo na huyu bwana.
Mwanangu. Yeah, ni mwanangu. Ni mwanangu kabisa mimi kama baba.
Mbona usemi mjomba, unajua na watu wazito na usemi.
Siwezi kutangaza muda, siwezi kila kitu sema sipost, lakini ni mwanangu kabisa Mote Eliudi ambaye ni mkurugenzi wa Fishers Record. Na mimi niseme tu kitu kimoja. Nimependa hiki ni kitu ambacho kama kampuni au kama team, kama rebo, yani vyovyote, kama studio, kama mashirika yakiwa yanasaidia serikali, yes, society.
Wanaita giving back to the society.
Lakini pia wanaunga zile jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa safi. Ndio hivi, hizo dustbin zinasaidia sana. Kuna masoko mengi ukipita sasa hivi unakuta matikiti mabovu, yani kuna nuka, kunatoa harufu mbaya, na pale ni sehemu ambayo watu tunapata vyakula.
Yaani kuna nuka. Na hizi mvua mjomba, magonjwa.
Yes, na hizi mvua za huku mama, vipindupindu vipo vitu vingi ya.
Vipindupindu kama vyote nje nje.
So kwa hii kwa sababu ni movement ya nchi nyingine, ya nchi nzima, si ndio? Kila mkoa utapata. Wameanza na Bagamoyo.
Bagamoyo, exactly.
Bagamoyo wamepata neema hiyo ya kuwa watu wa kwanza. Lakini tunaamini wanakuja kila mkoa, wanakuja kila wilaya, kila kata, kokote mtafikiwa na hizi dustbin, na ni nzuri na za kisasa.
Sasa.
Kwa hiyo twende tuangalie na yes.
Kwa sasa mheshimiwa pia diwani Amiri ameweza kusema kwamba nisisikie kuna mtu amenipigia simu ananiambia sijui amekamatwa kwa ajili ya kutupa uchafu.
Yeah. Yeah. Yes.
Siwezi elewa.
Yeah.
Kwa mtazamaji, sasa twende tukamsikie diwani, lakini pia tukamsikie mwenyekiti wa soko, mkurugenzi wa soko, mkurugenzi wa wilaya, lakini pia tukasikie maoni ya wafanyabiashara hawa wadogo wadogo katika soko la Bagamoyo, wana nini la kusema kwa pamoja.
Bagamoyo tumeanza na dustbin 10 ambazo zina thamani ya milioni 5 kama na laki 3 na kitu hivi. Kwa hiyo tumeanza kwa hatua ya awali, lakini baada ya hapo tutafuata katika sehemu nyingine. Mpango wetu ni wa miaka 3 kufikia nchi nzima, lakini pia tuliona tuanze na Bagamoyo kwa sababu kwanza Bagamoyo ni mji mkongwe, mji wa kitalii. Bagamoyo ikiwa safi tutaongeza pato kubwa la taifa kwa kupitia hii Bagamoyo, kwa sababu Bagamoyo ni mji watu wengi wanapenda kutembelea, lakini pia kuna rasilimali nyingi, kuna bandari inataka kuwekwa. Kwa hiyo Bagamoyo ikiwa safi tunaamini ita portray image ya nchi yetu, sababu watu wengi wanakuja Tanzania, wageni wengi wanatembelea Bagamoyo, lakini pia kwa sababu za kiuchumi Bagamoyo ikiwa safi. Lakini hata kama soko la samaki, watu wengi hawapendi kutumia masoko ya samaki kwa sababu ya usafi. Wakija hapo unakuta kuna uchafu huko mwingi sana umesambaa chini. Kwa pia ili kukuza uchumi wa eneo kama hili kwenye soko ni kuwasaidia kutengeneza mazingira yawe safi ili kila mtu anapokuja kwenye soko kama hili awe comfortable.
Mtu yoyote sasa atakayebainika ametupa taka ovyo, mimi binafsi nisipigiwe simu kuomba radhi katika hilo. Yaani naomba niwe mwazi, kamatwa kwa kosa lingine lolote, lakini sio uchafuzi wa mazingira. Tunaitamani Dunda mpya, haiwezi kupatikana bila watu wachache kuumia, ili wengi waone mpango huu sio wa kisiasa. Kwa hiyo naomba nitamke rasmi, narudia, na mkurugenzi, ili hata ikiletwa kwako jambo hili tuacheni siasa. Mimi ndo mwanasiasa ambaye 2025 ndugu zangu hao wanaweza kaona mazuri yangu au mabaya yangu, lakini kama kusimamia usafi itakuwa ni sehemu ya mabaya, binafsi niko tayari.
Baada ya kuletewa hivi vifaa kwa kuwekea takataka, mimi kama mwenyekiti wa soko pamoja na wafanyabiashara ninaamini sasa zile takataka kwa zinasambaa ovyo tutazidhibiti ili tuweze kuziweka katika sehemu husika na tuweze kuzitunza zile vitendea kazi na zile takataka. Hata yule mtu anayetupa sasa tunaweza kumwajibisha kwa kuwa kile kitu kipo na kinaonekana mahali pale.
Pia hali ya ukusanyaji wa taka katika masoko, stendi na mabasi, makazi Maeneo ya wazi na barabara si za kuridhisha. Hii inatokana na kutokuwepo dustbin za kutosha. Hali hiyo inaweza kuchangia mlipuko ya magonjwa kama vile kipindupindu, kuhara na kuharibu mifumo ikolojia. Ndugu wananchi, kupatikana kwa vifaa hivi vitasaidia hali ya ukusanyaji wa taka katika maeneo yenye mkusanyiko wa watu wengi kama katika masoko, stendi za mabasi na barabara kuendelea kuboresheka kutokana na uwepo wa vifaa vya taka na kurahisisha usimamizi wa usafi wa mazingira katika maeneo hayo.
Kwanza hilo swala wewe umelichukuliaje?
Mimi nimelichukulia vizuri na nimelipokea kwa mikono miwili kwa sababu sehemu ya kuwekea taka tulikuwa hatuna. Lakini leo hii tumepata sehemu ya kuwekea taka, tunashukuru.
Kabisa.
Ndio.
Unafikiri ujio wa hizi dustbin kuna kitu chochote utapunguza?
Ndio, nitapunguza kwa sababu nilikuwa naweka chini au naweka katika kiroba changu. Sasa naweka katika dustbin. Ina maana nimeshapunguza uwezo wa kununua kiroba, imekuwa na chombo cha kudumu cha kuweka kwa muda mrefu.
Kwanza hilo.
Reporters wetu walikuwa makini sana, kulikuwa pale Roc TV, tulikuwa tuko mwanzo mpaka mwisho wa tukio.
Yes.
Tunachukua. Unajua mjomba, kwa wakati mwingine sheria zinawekwa kwamba mtu atakayetupa taka akamatwe, lakini sasa tuweke wapi? Dustbin hamna, tuweke wapi?
Yes, yeah, kweli.
Lakini saa hii Fishers Record jamani wameweza.
Wameweza tena.
Makofi tafadhali. Jamani wanastahili pongezi. Saa hii sasa wakazi wa Bagamoyo, wa soko la Bagamoyo, ukikamatwa umeweka taka chini au umetupa kiolela, utatuambia tuna madustbini 10.
Yes.
Madustbini ya kutosha kabisa.